Nimecheka kama sio kushangaa kusikia kwamba askari walikuja maeneo haya asubuhi, kwamba walikuja maeneo haya sijui kuangalia kwamba na mimi natoka. Walizunguka ile eneo, sio wakiamini na mimi natoka kwenda huko twao kuna vita ama mapambano. Sijua kama walikuja kwa ajili ya kuona mimi ni moja kati ya wanaopambana nao. Wanakosea sana, wanakosea sana. Mimi sijafikiria kupambana na mtu yoyote, sio askari tu. Chochote nikifanyacho sio kwamba napambana na mtu. Nafanya au nasema kila ambacho ukifanya utanishukuru, usipofanya utaregret, utajutia, utakuja kuona ulitakiwa ufanye. Unajua injili au neno la Mungu, hiyo hadi mwingine nitaweka vizuri, na hata mkikata hapo mweke tu mwashangae. Injili au neno la Mungu halitumii neno mpaka ufanye hiki ninachoongea, linakupa machagulio. Injili au neno la Mungu haliwi na shoka kwa nyuma au upanga au pingu za kwamba usipofanya unafungwa, usipofanya unauawa, usipofanya tunakukata na upanga. Injili au neno la Mungu halishughuliki na hayo. Lenyewe tunaposema ni silaha au ni upanga, ni kwamba lenyewe linakuambia si vema hivyo unavyofanya, au kuna madhara juu ya hilo unalolifanya. Amen. Si vema hilo unalolifanya, kuna madhara juu ya hilo unalolifanya. Suala ni kwamba neno lile linakuwa na nuru na miali ya moto ndani yake. Kwa hiyo haliwi kama mtu mwingine alivyoongea. Lenyewe Biblia inasema waliposikia wakachoma moyo. Lenyewe huwa linalipua moyo, lakini halina lazima ufanye. Usipofanya nakuja na upanga nitakukata nao, nakuja na nyundo nitakupiga nayo, nakuja na bunduki nitakushuti, nakuja na pingu nitakufunga. Sasa ikiwa mtu atakuwa anaongea maneno tu ya kukutahadharisha na kukuonyesha mabaya, kuna haja gani ya kupambana na mtu huyo kuona atatoka kuja kupigana na sisi? Mimi katika kitu ambacho nisema na kadhaa, kuna wakati mwingine nadhani mlisikia baadhi ya makanisa huwa yanamiliki bunduki sio na nini. Mimi nilihubiri hapa nikasema kasoro hili hatutamiliki bunduki ili kujilinda, kwa sababu hatuna ajenda ya kuua mtu yoyote. Tuna ajenda ya kumwambia mtu awaye yeyote kwamba hilo ulifanyalo lina madhara kwako na kwa watu wengine. Hilo sio sawa. Na maneno hayo huyo mtu asipogeuka akaacha hicho akitendacho. Sisi tunachokwambia ni kwamba hiki ukifanya utapata faida 1 2 3, usipofanya utapata hasara 1 2 3, na kitageuka hukumu, aidha baada ya wewe kuondoka hapa duniani ama ya kuchipusha kile upandacho ukivune mapema. Huyu mtu hakuna sababu za kupanga majeshi kwamba atainuka aje kwamba sio mimi, sio mimi. Yaani mimi yeyote anayetoa hoja yoyote, RPC yoyote, aliye kwenye kitengo chochote, anayetoa hoja kwamba Mbarikiwa ni moja mtu ambaye tutapambana naye sana, anakosea sana, anakosea. Sina mpango, sio kwa sababu ni muoga, hapana, sio kwa sababu ni muoga, ni kwa sababu sina mpango. Yani sina mpango wa kufundisha watu muwe na shoka, muwe na panga, muwe na bunduki, wakija tuwapige. Sina mpango, sina mpango. After all, kwa sasa hakuna ninachoweza kuokoa. Hakuna ninachoweza kuokoa kwa sasa.
Isipokuwa wajibu wa kusema kwa sauti yenye nguvu ya kulalua moyo, yani sauti yenye nguvu ya kwamba we mwenyewe utakuwa unaona sauti hii haitoki bure, lazima itatengeneza kilichokusudiwa na Mungu aliye ndani ya mtu huyu. Sauti hiyo ya kukemea aina yoyote ya uonevu na dhuluma na ubaya na mauaji na mateso, hiyo sauti naendelea kumwomba Mungu iwe na makali kuliko hii ninayoitumia au niliyowahi kuitumia. Naendelea kumwomba Mungu iwe na makali, iwe na uwezo, iwe na neema. Amen. Kwa hiyo nimesikilizwa sana kwa sababu sasa mimi sikuwa na habari mpaka saa 11 jioni ndio nakuja kujua kwamba nilizingirwa. Si nilizingirwa ni mimi, si walikuwa na mambo yao, si walizingira na nyumba zingine, mpaka saa 11, kwa sababu sikuwa na muda. Na asante Mungu kwa maisha yangu haya yasiyojua kutoka nje. Basi hapo nilikuwa tu kama Elisha. Kama Elisha na Gehazi. Kama tu kuna mliotetemeka basi ni kwa sababu ni akina Gehazi. Mlipopita mkaona mimi nilikuwa salama kabisa, salama. Si kwamba nilikuwa sijui kwamba wanaweza wakanishakia, kwa sababu kwa kipande kikubwa dunia sasa pia inakuchagulia aina ya rafiki. Hususan wanakuwa hawataki awe karibu na wewe kwa sababu wanajua anaweza akakusaidia tena. Kwa akiwa karibu na wewe, kama wao wanamchukulia ni adui yao, basi watataka na wewe usiwe karibu nao. Mimi sio wa aina hiyo. Mimi nitakuwa pamoja na anayefanya jambo jema hata kama wewe unamchukia. Na ndio maana mtu anayekuwa ndani ya CCM akifanya vizuri nitampongeza, hata kama chama unachokijua mimi ndo niko huko kinampinga. Kwa sababu sasa hivi kila anayepinga utawala ama anayepinga wanavyofanya vibaya wanamuita Chadema. Sasa wangeniangalia Chadema wakubaliani na Makonda, Chadema wakubaliani na Makonda, ingawa hata na wenyewe wanao sema wako CCM huenda wengi wao hawakubaliani naye. Lakini Chadema wengi wao wameweka misimamo yao wazi kwamba wakubaliani na Makonda, waamini kwa sababu ya mabaya wanayojua aliyafanya akiwa mkuu wa mkoa. Lakini mimi nasema kuna wakati mwingine huangalii ubaya mtu aliwahi kufanya nini, unaangalia pale aliposimama sasa, anakuendelea mbele anafanya nini. Kwa sababu tukisema tu judge uzuri au ubaya wa mtu kwa kuangalia miaka gani aliwahi kufanya mabaya gani, hakuna mtu anayestahili kupongezwa kwa sababu ya uzuri anaofanya leo. Lakini kuna mahala tunaangalia mtu hata kama kuna mabaya ambayo aliyafanya, lakini unaangalia hapa alipoanzia kwenda mbele, anapigana, anapambana, anatafuta afanye vizuri. Na njia ya kufuta historia mbaya ni kuanza kufanya vizuri na kulipa gharama na kurudisha kila uliyemharibia chochote, kumrudishia mara nne ya kile ulichokuwa umeharibu. Mtu yoyote anaweza kujaribu hivyo. Mimi ni mhubiri, ndio maana mimi siendi kwenye falsafa za vyama vya siasa vinafanyaje. Mimi nasema utakayefanya jema utakuwa upande wangu, nitakuwa upande wako. Utakayefanya baya nitakuwa kinyume chako. Nitakupinga kwa sauti na kwa sura utakayojua na kupinga. Sio na kupinga tu, nataka ushindwe. Kama ni cheo chako kitoweke, kama kitoweki cheo utoweke wewe, kwa neno na kwa jina la Mungu aliye hai. Hata kama wewe utakuwa unapambana, ikiwezekana na kutoa wewe. Na mimi naomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi afanye jambo juu ya maisha yako, kwa sababu yako maandiko ninayosimama juu yake ambayo yanataka wabaya wasikae juu ya nchi.
Wabaya wasikae hata kama wameweka mizizi ya kila aina ya kwamba hawatatoka kwenye tawala, hawatatoka kwenye mamlaka. Lakini yako maandiko ambayo mimi nasimama kwayo yanasema wabaya wasio watawala, wabaya wasikae juu ya nchi, wabaya wasio waamuzi, kwa sababu muovu atawalapo watu watalia. Na kazi ya neno la Mungu ni kuhakikisha linajaribu kuondoa huzuni na vilio kwenye jamii. Yaani wabaya wakitawala, wakisimamia, utake usitake, ni vilio vitatawala kwenye jamii. Na neno la Mungu linatakiwa liendelee kupiga kelele kupinga ubaya na wabaya wasiwe na amri kwenye jamii, hata kama itashindikana, lakini ionekane kuna mtu aliwahi kuishi akiwa naamini hivyo. Mimi nimeambia mara kadhaa, mageuzi mlioyaona kwenye nchi za wenzetu si kwamba yalitokana tu na wao wakaamua. Hapana, kulikuwa na watu wanaohubiri neno la Mungu. Anauawa huyu, anauawa huyu, anauawa huyu. Wanasoma wanaona, mpaka tunawaua hawa, wanapigania nini? Wanaona walikuwa wanapinga ili kwamba usimfanyie mwingine ambalo upendi. Sema kwa hiyo hapa sasa tuliwaua kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu huyu alikuwa na mamlaka akajisikia kufanya hivi. Kwa hiyo kadri walivyouawa mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, ndivyo mamlaka zingine zilizofuata ziliendelea kujirekebisha kwamba lakini kweli hapa tunaua tu bila sababu. Na wakati huo pia walikuweko wengine ambao Mungu alikuwa sasa akiwalipa kama akina Herode type. Wanahutubia Mungu, wanadamu wanapiga kelele wanasema hii ni sauti ya Mungu sio ya wanadamu. Mungu anapiga pale, analiwa na chango. Watawala wengine wanakuja kusema tuwe makini kupambana na watu hawa, kwa sababu kwa namna ile aliondoka Herode, bila shaka na mimi nitaondoka. Hawa wanapigania nini? Wanapigania usitumie madaraka, cheo, kinafasi, kiajira ulichonacho kujifanyia unalolitaka na kujisikia wewe lenye faida tu kwa ukoo wako, vitoto vyako ama wazazi wako. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, baba wa mwenzio muone kama baba yako. Wahubiri walihubiri na wakasimamia jambo hilo, hata kama walikufa vizazi kadhaa, lakini ilikuja kutokea wengine wakasoma mamia na maelfu ya waliouawa, wakaja kuona mbona wanauawa kwa sababu sio za lazima, za maana, wakageuka. Ndio nchi zile unaziona hazijui rushwa, hazijui maonezi juu ya watu wao, ni kwa sababu walikuwepo waliosimama mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo kwa mimi namtangazia yoyote, awe ni waziri, awe ni RCO, awe ni RPC, awe mbunge, yani anajua Mbarikiwa tuko kwenye mapambano naye, anamkosea Mungu vibaya sana. Na ni vema tu ajue mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Mungu hawezi kupambana na wanadamu, wala mimi siwezi kupambana na mwanadamu. Mimi napambana na kila ambacho kitaleta madhara kwako na kwa jamii nyingine. Nikikwambia mbadala wa jambo linaloweza kuleta faida kwako na kwa watu wengine. Niko hivyo na nitafanya hivyo, na naendelea kumwomba Mungu ayanoe maneno hayo yawe na nguvu zaidi, yawe na uwezo zaidi. Mengine napoyatamka tu yafanye kazi kwenye mwili wa mtu, yafanye kazi kwenye familia ya mtu, yafanye kazi kwa watoto wa mtu. Hii inaendelea kuyanoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hayo mengine unayotazamiana hayo, tuone kama atasema. Ukifanya baya wewe ujue nitasema. Nitachelewa kusema ujue nitasema. Nikiwahi kusema jua tu nitasema. Yaani ukifanya baya jua nitasema.